Sallallahu alayhi wasallam. Na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluh na kufuata mwendo wa kipenzi chetu, kipenzi cha umma, Mtume Muhammad. Ikhwata al-iman, ningependa leo kutoa wasia kwa vijana wetu mabarobaro shabab, khasatan na kwa Waislamu wote ammatan, nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasaha hizi zinifae mimi mwanzo kabla ya kuwafaa wale walengwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa ndo kwanza tumeingia katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ulama wanauita kwamba ni mwezi wa kuanza maandalizi ya kupanda. Ukija mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kunyunyizia na kupalilia kilichopandwa. Ukija mwezi wa Ramadhani unakuwa ni mwezi wa kuchuma na kufaidika na vile tulivyovipanda. Kwa hiyo Shaaban ni shahrul gharas, tunaanza sasa hivi kulima lima na kuanza kupanda. Ukija mwezi wa Shaaban tutanyunyizia maji na kunawirisha tulichokipanda. Ukija mwezi wa Ramadhani tutaanza kuchuma na kufaidika na vipando vyetu. Wengine bado hatujajua kwamba ili kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani imebaki miezi miwili, au insaha tabir tuseme mmoja tu, kwa sababu mmoja ndio huu ambao sasa tunaanza kupanda nao. Mwenyezi Mungu atujalie umri wenye faida, atujalie kuitumia vizuri miezi mitukufu katika kheri. Allah atutakabalie saumu zetu wanaofunga katika miezi mitukufu, atutakabalie amali zetu tunaojipinda katika kuhakikisha la nadhlimu fiha anfusana, kama alivyosema Maula al-Bari, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ikhwata al-imani wal-islam, nasaha yangu kwa vijana, nasaha yangu kwa waumini, nasaha yangu kwangu mimi mwenyewe, hayatuka qissa, hayati wa hayatuka qissatun, maisha yako ni hadithi, maisha yangu ni hadithi. Hayatuka qissa, life yako ni story. Fattakhidh laha unwanan jamilan, kama maisha yako ni hadithi, basi iwekee anwani au heading ya hadithi hiyo, kichwa cha habari kilichokuwa kizuri, kisa hicho utakachokitengeza katika maisha yako. Hayatuka qissa, ittakhidh laha, kisa chako, historia yako, maisha yako ni hadithi. Fattakhidh laha unwanan jamilan, itengezee anwani nzuri. Watu wakija wakianza kusoma kisa na stori yako, waanze kuitaja ile anwani yenyewe iliyo inapendeza ya huyo mtu. Sasa tunamsoma mcha Mungu wa karne ya 21 mathalan, au sasa tunamsoma mu'min khalis taqiyun karimun jawadun aliyekuwa akiishi katika ardhi ya Zanzibar, mcha Mungu fulani ibn fulani, alafu kinaelezwa kisa chako, kwa sababu sote hapa tuna kisa tunakitengeza katika maisha yetu. Nikasema anwani ya khutba yetu, hayatuka qissa ittakhidh laha unwanan jamilan, maisha yako ni hadithi, itengezee hadithi yako anwani njema.
Katika Qur'ani tunapata Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, mtume ambaye anagombaniwa na watu wenye imani zote zilizokuwa zinatambulika zinazoitwa adyanu samawiya insaha ta'bir, alyahudiya wanasraniya walislam. Ukiwauliza Waislamu kuhusu Ibrahim, hakuna hata mmoja atakayemtaja Ibrahim kwa uovu. Lakini leo ukienda kanisani ukawauliza manasara kumuhusu Ibrahim, hakuna hata mmoja atakayetoa tusi dhidi ya Nabii Ibrahim. Lakini vile vile ukienda kwa masinagogi ya Mayahudi ukauliza ni nani Ibrahim, hakuna hata mmoja atakayetoa shida, tatizo, sifa mbaya, kashfa juu ya Nabii Ibrahim. Na wote watakwambia huyo ni wetu. Waislamu watakwambia huyo ndo mwenye alotuita sisi Waislamu. Wakristo watakwambia huyo ndo baba wa imani. Mayahudi watakwambia huyo ndo baba yetu, baba wa mitume. Kila mmoja anasema wetu, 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 wetu. Ana sifa nzuri, ana stori nzuri, ana kisa kizuri kwa wote. Ni vigumu sana kumpata mtu anakubalika na vikundi hivi vyote vitatu, lakini Ibrahim yuko hivyo. Kwa Waislamu anakubaliwa, kwa Manasara anakubaliwa, kwa Mayahudi anakubaliwa. Ulama tafsiri wanasema Nabii Ibrahim kakubalika hivi baada ya kuomba dua, akasema waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Alimwomba Mola wake akamwambia, ya Rab, jalia watakaokuja huko wawe wananitaja kwa wema, niwe na utajo mzuri, anayezungumza ulimi wake anizungumze vyema, niwe na thanaan hasanan kwa watakaokuja baada yangu mimi. Waj'al li lisana sidiqin fil akhirin, nipe utajo mwema kwa watakaokuja baadaye. Utajo huo tumeuona na kutajwa kwake na historia yake tumeishuhudia. Ni kipenzi cha wengi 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 katika watu wanaojinasibisha kwake. Kwa ajili hiyo basi, kumbe Nabii Ibrahim alikuwa na qissatu hayatihi, lakini unwani yake tunaiona kwamba ni nzuri, na sisi tuna nafasi ya kutengeneza qissatu hayatina na anwani yetu ikawa nzuri. Ahmad Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Unapotaka kutengeneza maisha yako, yatengeze maisha ya aina mbili. Kuna maisha ya kesho akhira, unayatengeza haya ukiwa mzima, lakini pia ukiondoka huwa unatengeza maisha mengine. Kule kufa kwako inakuwa hakufi jina lako wala vitendo vyako wala akhlaq zako, bado zinazungumzwa, zinatajika vizuri. Ndio akasema mmoja, qad mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa lakini kwa hakika hawajafa, kwa vile wanavyozungumzwa zungumzwa sana utafikiri kama bado wako hai, lakini wapo hai watu wengine tunaishi nao hawana utajo wowote, hawatajiki kwa wema, hakuna dhikri yoyote inayowafanya wakatajwa, utafikiri kama kwamba wamekufa, wengine wenyewe wakiwa wako hai. Kwa hiyo yote ni kutengeza mtu CV yake au historia yake mwenyewe. Lakini pia nasaha ya kukitengeza kisa chako cha maisha yako, kama alivyosema mmoja, almar'u hadithun ba'dahu, Mtu huwa ni historia baada ya yeye kuondoka. Fakun khaira hadithin liman waa, kuwa historia nzuri kwa watakaosimuliwa na kupokea. Hivi vyote ambavyo tunavizungumza vya kuweka dhikri ya mtu au lisana sidqin lilakhirin havitowezekana mpaka mtu awe atachunga kitu kimoja, achunge sana ulimi wake. Ulimi ni kitu kikubwa sana. Abu Hamid al-Ghazali, al-Imam Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, anasema katika maneno aliyoyasema katika baadhi ya kueleza maafa ya ulimi, anasema lisan jirmuhu saghirun wa jurmuhu kabirun. Yani hadha lisan, huu ulimi, saghirul jirmi adhimul jurmi. Abu Hamid al-Ghazali sema ulimi huu saghir, yani hajmu yake, size yake ni ndogo. Jurmuhu adhim, jurmu yani min aljaraim, lakini maafa yake ni makubwa. Maafa ya ulimi hayako saizi moja na saizi yenyewe ya ulimi. Ni kinyama kidogo mno miongoni mwa viungo vidogo vidogo au vinyama vidogo vidogo tunavyovimiliki sisi wanadamu. Hapa msingetulia mkanisikiliza kwa makini, kama nisingekuwa nao huu ulimi wa kunena ninayo yanena, yasingetokea haya yote. Lakini kazi yote inafanywa na ulimi, kazi yake ni kubwa, tofauti na hajmu na saizi yake. Ndo wakanena wanaonena kwamba ya ulimi la yaltaim, hayaponi. Kwa hiyo alisanu yajrahu a'dham wa a'maq min as-sayf min as-sikin. Ina maana ulimi unajeruhi zaidi kuliko upanga. Ulimi unaacha athari ya jeraha amiq kuliko upanga. Ndipo pale mtume wetu alipomwambia radifuhu Muadh ibn Jabal, sahaba huyu wa mtume ambaye mtume kampa sifa, anasema a'rafu nnas bilhalali walharam, mtu bora anayejua halal na haram katika ummati Muhammad. Alipomuuliza kuhusu kitu ambacho kitamuingiza peponi, kitamuepusha na moto, mtume akampa ibada zile, sala, zaka na mambo mengi, mpaka akafika kwenye jihadi. Mpaka alimuuliza mtume kumuuliza Muadh, ala adulluka ala milaki kulli dhalik, Muadh, unataka nikuambie kitu kitakachokuwa kinamiliki yote hayo niliyokueleza? Mambo ya swala, hija, ibada ya saumu, zaka, jihadi na vitu vyote nilivyokuambia, nikwambie kitu kilichokuwa ndicho chenye kumiliki yote hayo. Akamwambia bala ya Rasul, niambie. Akamwambia takufu alaika hadha. Mtume akakamata ulimi wake akamwambia, dhibiti, kufa alaika hadha, fumba mdomo wako, chunga ulimi wako. Sijui tunapoamka huwa tushauchafua ulimi wetu mara ngapi? Katika hadithi aliyosimulia Imamu Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, akullaha tukaffiru al-lisan wa taqulu ayuha al-lisan ittaqillaha fina fa innama nahnu bika in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta wajajna. Mtume anasema mtu anapoamka asubuhi, viungo vyote vya mwili wake huwa vinamnasihi ulimi, vinamwambia ayuha lisan, ewe ulimi, ittaqillaha fina, mche Mwenyezi Mungu kuhusu sisi wenzako, innama nahnu bika, sisi sote tunatokana, tuko pamoja, tuko nyuma yako, wewe ndo imamu, Wewe ndo uko amam, idha kunta imami fakun amami, wewe ndo uko mbele yetu, wewe ndo unatuburuza, wewe ndo kichwa, sisi sote huku ni mabehewa tunafuata tu. In istaqamta istaqamna, ukiwa sawa wewe tutakuwa sawa sote. Wa in wajajta wajajna, lakini ukipinda wewe, kenda rijojo, sote huku tutapinda. Na kwa yakini huu ulimi huu ndio unafanya mkono ukawa na stakama, mguu, masikio na macho na mwili mzima. Kinyama kidogo hichi balaa yake ni kubwa. Ndio salafu walikuwa wakisema kama kuna kitu kinahitaji jela ya muda mrefu basi ni ulimi. Kama kuna kitu kinahitaji kufungiwa basi ni ulimi. Sote tunaoponzwa na mambo makubwa makubwa huwa tunaponzwa na hivi vinyama tu vidogo. Sote tunaoingia katika mahalik, tukaingia katika mashimo, tukafika kwenye point of no return, tukafika pahala pabaya, hatuingizwi huko isipokuwa tunaingizwa na ndimi zetu. Ndio maana anaambiwa ulimi, ittaqillah, ogopa sana Allah kuhusu sisi akina mikono na masikio na macho na miguu. Inama nahnu bika in istaqamta istaqamna, ukiwa sawa wewe sote tutakuwa sawa. Wa in wajajta wajajna. Mtume anamwambia Muadh, kufa alaika hadha, zuia sana hiki kitu, ulimi wa husnul khuluq. Na kipi kitakachowapeleka watu motoni? Akasema allisanu walfarj. Hakiachwi pahala pa hatari hiki isipokuwa kinatajwa allisanu walfarji, na kabla ya farji inakuja hii lisani, kwa sababu hii lisani ndio inatengeneza mambo yote ya kuwaingiza wenzake pahala pabaya. Utasikia huyu kijana bwana hodari kweli kweli, hapiti mwanamke yoyote mbele yake akatizi bila ya kumkamata na kumfikisha anapopataka. Natamani ningekuwa kama yeye. Vijana wenzako eti wanakuhusudu kwa sababu unajua kutongoza sana, ulimi wako ni telezi, ni laini, una lugha nzuri. Hiyo lugha nzuri itumie kwa mke wako. Wengi wanawake huwa wanakuja wanalalamika kwa kadhi au mufti, bali wanatoa takariri yanda laha aljabina haya. Kuna mmoja aliwahi kusema inna zawji la yahtamu bi illa idha arada aljimaa, mimi mume wangu hana kabisa na ihtimamu yoyote kwangu mimi isipokuwa akihitaji tendo la ndoa, ndo namuona mtu ananimwagia masifa, mashairi na zawadi, kumbe anahitaji kitu. Kwa hiyo hampendi mkewe kama mtu, anampenda. Lakini katika safahati za kitabu chake kwa upande wa nyumbani kwake na mkewe na watoto wake hakuna neno zuri hata moja analohesabiwa na watu wa nyumbani kwake. Kama leo kasema neno limenifurahisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akiishi na mkewe Bibi Khadija, alikuwa akimtaja sana, kwa sababu Bibi Khadija alitengeza CV, akajenga nyumba na Mtume. Maisha ya Mtume unavyoyasoma katika sira, ujue nyuma yake alikuwa na sharika tu haya very strong, ambaye ni Mama Khadija. Likulli rajulin adhimin waraahu almar'a, asema likulli rajulin adhim, kila mwanamme mkubwa aliyekuwa na sifa, aliyefaulu, nyuma yake yupo mwanamke, sharika tu hayati. Kitu alichokiona Bibi Aisha kutoka kwa Mtume ni sana kwa wema Bibi Khadija. Sasa anatajwa mtu ambaye kafa, we mkeo umemwoa juzi, hakusikia hata kutaja kwa vizuri. Mtume anamtaja kwa sababu Bibi Aisha amekuja baadaye tena anaishi na Mtume. Bibi Khadija kishakufa Maka, baada mwaka wa 10 kafa Bi Khadija, baada ya utume wa Mtume, miaka 13 aliyokaa Maka kabla ya kuhama kwenda zao Madina. Sana ashira min albitha, Bi Khadija kafa. Msikilize Bibi Aisha anasemaje kumuhusu Bibi Khadija. Anasema ma ghirtu ala nisai nabii ma ghirtu, Ma ghirtu ala nisai nabii kama ghirtu ala Khadija, sijawahi kuwa na wivu mimi kwa wake zake Mtume kama nilivyokuwa na wivu kwa Bibi Khadija. Wama raaituha, na cha ajabu wivu wangu mimi Aisha kwa Bi Khadija, sikupambana naye, sikukutana naye, hatukukaa ukewenza. Mtume kaoa mke huyo miaka 25, robo karne, hakuoa mke yoyote mwingine mpaka kufa kwake. Kwa hiyo amekuja Bibi Aisha baadaye, ashazikwa Bi Khadija hajun. Anasema wama raaituha, na cha ajabu wivu wote mimi sijamuona, yani hatukuwa pamoja. Lakin bikathrati dhikriha, ni kwa wingi wa Mtume kumtaja Bibi Khadija. Kana yukthiru dhikraha, alikuwa akimtaja taja sana kwa wema, of course, mtu ambaye ameshakufa akimtaja taja sana, kisha anaongeza Bibi Aisha asema warubbama dhabaha shata faqataa a'dhaaha, na mara nyingine huchinja mbuzi Mtume akamkatakata vipande. Fa arsalaha ila sadiqati Khadija, akatoa maagizo hawa mbuzi vipande hivi vipelekwe kwa shoga zake Bi Khadija. Wala rubbama qultu lah, Mtume mara nyingine huwa ninamwambia Bibi Aisha, anazidi kusema kaan lam yakun ala wajhi al-ardi imraa illa Khadija. Rasulullah, huyu Khadija kwani hakukuwa na mwanamke yoyote mwingine duniani kuliko yeye? Angalia mambo ya wanawake na wivu, mpaka anauliza suala, na suala hili linaulizwa kwa sababu ya Mtume kumsema sema na kumtaja taja kwa wema Bibi Khadija. Hakuna mwanamke mwingine, Khadija, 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 Khadija. Hakuna mwanamke mwingine katika dunia. Mtume ananijibu anasema kanat wa kanat, yani anampa muwasafat, alikuwa, alikuwa. Katika hadithi nyingine anasema laqad ruziqtu hubbaha, nimeruzukiwa mimi Muhammad upendo wa kumpenda Khadija, waliya minha aulada, na Mungu amenipa watoto kutoka kwake. Anamtaja vizuri. Tuwatajeni wake zetu vizuri, at least wako hai, tusisubiri wafe. Maana system zetu sisi hapa mitaani na sehemu nyingine na katika nchi zetu, watu wanakusubiri ufe tu wakumiminie sifa. Sasa msifu mkeo kabla hajafa. Maneno yanatengeza. Bwana mmoja alimpelekea mkewe zawadi, akatamathali yale maneno kama aliyoyasema mshairi alipoiona ile zawadi ni ndogo au zawadi ni dhaifu. Unajua, unaweza ukapeleka nyumbani hata sunflower, lakini ikaonekana kama ni zawadi kubwa. Asema innal hadaya ala qadri muhdiha, zawadi mtizame yule aliyetoa. Nabii Suleiman alipewa zawadi na wadudu chungu. Unajua Nabii Suleiman alikuwa anaongea nao, hata idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Qisa ma'ruf. Anasema mdudu chungu akasimama kwa miguu yake ile akaongea, na aliongea katika kisa maarufu, aliongea mmoja katika wao akamwambia, nina zawadi tunataka kukupa, yule mkubwa wao. Suleiman akasema haya, zawadi gani hawa wanataka kunipa? Akamwambia habba min alqamh, ile mtama ule, ile punje ya mtama. Akamwambia hii zawadi yetu tunakupa. Suleiman akacheka. Yule chungu kama lisanul hal akafahamu kwa nini anacheka, na manake najua yeye na jeshi lake wanaweza wakakanyaga kwa miguu yao miati alhabba, mamia ya punje punje hizi bila wao kujua. Kwa hiyo ni kitu kwa wao ni kitu kisichokuwa na thamani. Utacheka wewe. Mara nyingine mtoto anakuja anakuambia nataka nikugaie pesa, anakupa shilingi 100. Sasa wewe usitizame ile shilingi 100, tizama ile hajmu na ule moyo uliokuja kukuzawadia zawadi. Hicho ndio kitu muhimu. Sasa Suleiman, wewe hii unakiona ni kidogo, Lakini innal hadaya ala qadri muhdiha, law kana yuhda lilinsani qimatuhu lakana qimataka ad-dunya wa ma fiha. Ingelikuwa mtu anapewa zawadi inayofanana na hajmu yake na saizi yake na thamani yake na namna alivyo, wewe ungepaswa kupewa dunia na vilivyomo ndani yake. Basi kuna mmoja aliiba ili akamwambia mke wake, baada ya kumpa zawadi mutawadhi, akamwambia maneno haya, lau kana yuhda lilinsani qimatuhu lakanat qimataka ad-dunya wama fiha. Mke wangu, najua hii si chochote, ingelikuwa mtu anapewa zawadi kwa kadri ya hali yake na cheo chake, wewe zawadi yako ni kukuletea dunia na vilivyomo ndani yake. Kwa neno hilo unaweza ukaishi wewe aishatan radhiyatan la tasma'u fiha laghiya. Kwa neno hilo tu, kwa jinsi wanawake walivyo. Alastum ma'i, hamnikubali ninachokisema ndugu zangu, kwamba miongoni mwetu sisi hapa msikitini wapo watu wana miaka 20, miongo mitatu, miwili na 30, miongo mitatu katika ndoa zao, mkewe hajasikia neno zuri hata siku moja. Anapika, akipakua kile chakula anachoshindilia tumbo lake akashiba, hasemi hata siku moja nashukuru kupata mke mzuri, mtaalamu wa kupika kama wewe. Sasa natoa homework kwa hao ambao hawajafanya hivyo. Leo akifika nyumbani salatul Jumaa, wake zetu wengi wanapika pilau au biriani. Kula chakula alafu toa maneno mazuri. Wewe hata kabla hujaingia ndani ya nyumba, ile harufu tusema, kwa harufu hii leo chakula kimepikwa na mtaalamu. Kama hujui kusema maneno mazuri, basi nakufundisha. OthmanMaalim anakufundisha. Kama kesho utakuja hapa kunigaia at least 50,000 kwa sababu nimetengeneza ndoa yako. We mwenyewe huna maneno ya kusema. Sema maneno haya angalau, hata kama ni uongo utapata thawabu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia kwa wanaosuluhisha, wanaokwenda vitani, anayeongea na mkewe, basi ongea tu wewe, utatengeza kitu kizuri sana katika maisha yako pale. Lakini natoa angalizo na tanbihi, natoa angalizo kwamba lakini uwe na hakika aliyepika leo ni mkeo, ndio useme maneno haya. Maana unaweza ukasema hivyo, kumbe chakula kimetoka kwa jirani, utapigwa nacho cha uso, utakuja hapa kupigana na mimi ngumi kwa sababu nimekufundisha maneno mabaya. Za siku zote miaka 20 hapa hujasifia chakula hata siku moja. Leo jirani kapika kaleta hapa, ndio chakula kitamu. Kama hutovunjwa pua sijui, lakini maneno kama haya yaseme nyumbani kwako, kwa watoto wako, kwa rafiki zako, kwa jirani zako, yani kuwe na maneno mazuri. Waqis ala dhalik, qis ala dhalik, yani sio kukis, yani mfano wa haya. Hii ni mifano tunatoa ili uangalie katika kusema vitu vizuri, huu ulimi upate kutengeza pahala palipoharibika. Qila lihakimin, kuna mtu mmoja mwenye hikma aliulizwa, sif lana al-insan, hebu tueleze tusifie huyu mwanadamu yukoje, ni nani? Yani insani ni mtu gani? Kwa huyu mtu huyu, ukisikia huyu mtu bwana, ni nani hasa huyo mtu? Asema alladhi ya'rifu kaifa yatakallam, mtu ni yule ambaye anajua huu ulimi wake vipi unaongea. Wa mata yatakallam, mtu ni yule ambaye anajua ni wakati gani wa kuongea. Wa maa man yatakallam, mtu ni yule ambaye anajua anaongea na nani. Haya mambo matatu: kaifa yatakallam, wa mata yatakallam, wa maa man yatakallam. Anaongea nini, vipi, na wakati gani wa kuongea, na anaongea na nani. Hapa ndipo tunapofeli wengi wetu, na hasa hususan dua, vijana talabatul ilm, maduati wanaolingania wakaudhuru Uislamu kuliko hata kuunufaisha Uislamu. Kaifa yatakallam, mata yatakallam. Kuna maneno mengine yanaweza yakasubiri, sio munasib.
Ukiliona unaona ni zuri, lakini kwa hali na mazingira, unasoma alama za nyakati, unasoma na hali. Sasa ni wakati wake. Watu wengi hufikiria kuna watu hawajui yanayoendelea. Mbona usemi jambo fulani? Kuna watu mara nyingine kitu kumkataza kwake ndo kumfundisha akafanye kile kitu. Na kuna wajanja wengine wameshatuingiza pahala pabaya sana, wanajifanya kama wanakaa pahala wanakataza jambo, kumbe ndo wanaanza kulitangaza. Haya yote ni mambo yanasababishwa na hizi ndimi. Tuweni makini katika hali ya hivi vinyama tulivyovimiliki katika midomo yetu. Wapi unasema? Mtume alinyamaza kuhusu mambo mara nyingi sana, kwa sababu anaona mazingira. Ile Alkaaba ilivyokuwa ikivunjwa, ikibomolewa, ikijengwa tena zaidi ya mara 4. Alkaaba imefanyiwa renovation. Mara ya mwisho ni wakati wa akina Walid ibn Abdul Malik, wakati wa Zubair ibn al-Awwam, ilipopigwa bomu na manjani katika jeshi lililofanya muhasara pale Makka, na baadaye ikaja ikatengenezwa na Abdullah ibn Zubair kwa mtindo ambao hawakutengeza Makuraishi, maana ilikuwa na milango miwili, wakati sio munasib. Kuna wakati unaofaa, kila kitu kinafanywa kwa wakati wake. Unaweza ukawa na maono mazuri, mambo mazuri ya kushare na watu, lakini ukidurusu wakati wake, mbona timing yake sio, utaonekana kana kwamba wewe hauna lengo zuri na haya unayoyaleta. Basi tufikirie vizuri namna ya kufanya mambo yetu, kusema majambo yetu, kuambizana. Tuchunge sana ndimi zetu, kwa sababu zinatengeza CV zetu na zinatengeza maisha yetu, hususan vijana ambao wana bulldoze tu, wanasema tu chochote kinachokuja mbele yake. Na ukiingia huko kwenye mitandao ndipo utakapojua kwamba tunaelekea kubaya, tunaelekea pabaya. Waislamu sasa tupo pahala pabaya. Tufike pahala tujifunze kutokamana na yale ambayo yamewapata wenzetu. Mwenyezi Mungu atujalie lisana sidqin fil akhirin. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Wa qala azza min qailin alim idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة.
Faya ayuha rajuna minhu shafaatahu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warda Allahumma an التابعين، وارض اللهم عن الصحابة الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار الدكتور حسين علي حسن mwinyi. اللهم خذ بيده إلى ما فيه الخير والصلاح والصواب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم اجعل بلدتنا هذه زنجبار آمنة مطمئنة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. واكتب اللهم سترا وسلاما على عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا للحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر.
الله.